Mimi naitwa Dedan Kapongo, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zote chini yake, nikiwa nafanya kazi na Elegance Attorneys. Katika sakata hili zima la Yanga, mimi kisheria naweza kujibu maswali yako kama ifuatavyo. Kwanza, kwa swali la kwamba je, mahakama inaweza kumsikiliza upande mmoja pasipo upande mwingine kuwepo mahakamani, ni sheria zinasema wazi utaratibu wa mwenendo wa makosa aidha ya jinai ama ya madai. Jinai ni ngumu sana kusikiliza bila anayelalamikiwa au mtuhumiwa kuwepo, kwa sababu ni jukumu la jamhuri kumkamata na kumleta, na hata akipewa dhamana, akiruka dhamana kuna adhabu. Lakini kwenye haya makosa ya madai kama hili la Yanga, kama wewe unapewa wito wa mahakama halali na ikathibitika umekufikia, kuthibitika imekufikia, kuna njia nyingi. Kuna court processor ambao wanapewa kazi ya kuweza kupeleka hizi document za mahakama kwa muhusika. Sasa ikitokea umeipokea na hujaja mahakamani, mahakama inaweza ikaendelea kwa kumsikiliza yule tu aliyeleta madai. Na ikitokea pia hujaipokea hiyo summons, wito wa mahakama, kuna njia mbadala. Sheria imetoa wigo wa kusema unaweza ukaitangaza kwenye gazeti. Kwa hiyo ukipeka kwenye gazeti lolote secular ambayo tunayafahamu, si lazima kuyataja, na ukutokea siku iliyoitwa kwenye hiyo tarehe ya mahakama, basi upande mwingine unaweza kusikilizwa. Lakini hii sio kesi kwenye swala la Yanga. Swala la Yanga kilichotokea, mwanasheria yule kama ulimsikiza vizuri, mlimsikiza vizuri, anadai kwamba pande mbili zote zilikuwepo mahakamani, ila pande hizi mbili zote ni kama vile ni pande moja kinadharia. Yaani wao wameamua kwenda wewe kuwa huku na mwingine kuwa huku, ila lao ni moja. Ndio maana anasema kwamba wamegundua kwamba hawa wanaoshtakiwa walikuwa wanakubali kila kitu. Kwa hiyo ni kana kwamba imesikilizwa upande mmoja. Kwa hiyo sasa katika mazingira hayo, ili kuthibitisha hilo, linahitaji mahakama iweze kufanya mapitio ya kesi nzima. Ndio hii inaitwa review. Kwa hiyo sasa review huwa ina muda wake. Mahakama inapotoa tu hukumu ili kufanya review, kuirudia ile uamuzi, inatakiwa ndani ya siku 14 huo umeomba kurudia. Ikipita hapo huwezi kuomba kurudia. Kinachobaki ni siku 30 za kukata rufaa. Na zikipita siku 30 za kukata rufaa, huwezi kuja kukata rufaa tu, inabidi uombe tena muda wa kuomba kukata rufaa. Sasa wao hawawezi kukata rufaa kwa sababu wanaamini hawakuhusika. Yaani hao wa upande wa pili wanaoitwa wajibu maombi au wadaiwa sio wao. Kwa hiyo hawataki kukata rufaa. Wao wanataka irejewe ile hukumu ili waweze kuthibitisha kwamba hawa watu ni wa upande mmoja na taasisi yenyewe haikuhusishwa. Kwa hiyo ndio maana wanaomba mapitio. Kwa hiyo wanaenda kuomba muda uongezwe ule wa siku 14 wa kuomba marudio. Kwa hiyo wataomba mahakama iwape muda wa ziada ili kuomba hayo mapitio. Kwa hiyo nitakuwa nimejibu swali la kwamba inawezekana. Swali jingine ni kwamba je, mahakama baada ya kuombwa ikagoma, tuchukulie mfano sasa mahakama imeshindwa kutoa, kwa sababu ili uombe huo muda kuna kitu kinaitwa thibitisha ulikuwa wapi, thibitisha ulikuwa unafanya nini katika siku zote, una account for each day, yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa hivi ni zaidi ya mwaka. Kwa hiyo huo muda wote walikuwa wapi kuja kuomba ya marekebisho. Kwa hiyo mahakama inaweza ikasema hawana sababu za msingi, wakasema hatuwezi kurudia uamuzi wetu. Na wakisema hivyo haishii hapo. Hii ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, inaweza ukakata rufaa dhidi ya hayo maamuzi. Unakata rufaa kwenda wapi? Mahakama ya juu yake hapo ni mahakama kuu. Unakatia rufaa kunyimwa ombi la kupewa muda wa kuomba marejeo. Ukatii rufaa ile kesi ya msingi, kwa sababu ukikatia rufaa kesi ya msingi itakuwa ni tofauti na hoja zao. Haya, iki kuhusu forgery, imeongelewa kuhusu ya forgery. Forgery kimsingi ni kosa la jinai, sio kosa la madai. Hakuna mtu atakwenda mahakamani kukudai umeforge.
Zaidi zaidi ni kosa la jinai kwa sababu litaanzia polisi. Polisi watatafanya uchunguzi, wakiona wana kesi ya msingi kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi za ma PP na DPP watafungua kesi ya jinai kwamba huyu mtu amefoji. Sasa ikithibitika, forgery iko aina nyingi. Kuna forgery ya umefoji document ambayo haihusiani na mahakama. Hiyo ikithibitika umefoji, una adhabu inasema ni miaka 7 kwenda jela. Lakini ukithibitika umefoji document yoyote ambayo ni record ya mahakama ama judgment ya mahakama ama hati ya nyumba na vitu kama hivyo, hii tunaenda kifungu kingine kabisa. Kimsingi haya makosa ya forgery yako chini ya sheria ya kanuni ya adhabu, kwa Kiingereza wanaita Penal Code, kuanzia kifungu namba 337. 337 inatoa adhabu kwa forgery ya kawaida, ila 338 inasema ukifoji rekodi za mahakama utafungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo sasa ile kitu ambayo alikuwa anaongea mwanasheria wa Yanga, nimeona anaonyesha document ambayo ilipelekwa mahakamani ikionyesha kwamba ni utetezi wa upande wa Yanga na akionyesha kwamba zile signatures zilikuwa zimefojiwa. Sasa sisi ile tunaitem kama ni rekodi ya kwenye mahakama. Kama umefoji document yote ya record ya mahakama, maana yake wewe unafungwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo ikithibitika hivyo, hiyo ndo adhabu iliyopo. Na kimsingi itaanzia polisi, polisi wachunguze, polisi wao ndo watasema kwa ushahidi huu tunaweza kupeleka kwa mwanasheria wa serikali. Mwanasheria wa serikali naye akiona ana kesi ya msingi atafungua shtaka mahakamani, na sio jukumu la Yanga wao kwenda moja kwa moja mahakamani na kufungua kesi ya forgery. Kwa misingi hiyo, hizi kesi zote zinaweza zikaanza kwa wakati mmoja, ama wakaamua tu tusubiri kwanza tupewe ruhusa au twende nazo zote kwa pamoja. Kitu ambacho unaweza ukajiuliza, kwa mfano kuna kesi ya forgery mahakamani, namna gani mahakama itagundua hiyo forgery? Ndio maswali ambayo yanaweza kaja. Sasa hii ni court record, ni kitu ambacho kilikuwa mahakamani. Kwa hiyo ushahidi mwingi uko mahakamani. Baadhi ya ushahidi uhitaji kuchukua muda mrefu kuprove, kwa sababu sheria ya ushahidi inao govern ushahidi mahakamani inasema baadhi ya mambo hayahitaji kuwa proved, yanachohitaji ni judicial review notice. Yaani una take judicial notice kwa sababu kesi ilikuwa mahakamani, wanaijua kesi namba, wanaweza tu wakachukua judicial notice kwa baadhi ya documents kwamba kuna hii document iko pale na kuweza kuoanisha, kwa sababu kikubwa hapo forgery iliyotamkwa kubwa zaidi ni ya signature, na kuweza kuoanisha hizo signature na kujua je, ni kweli anahusika ama la.